Habari ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba usikose kwanza kusubscribe kwa channel yetu ya Ngendo TV ili upate habari zinazoendelea kwa sasa hivi katika mji wa Goma, hasa katika sehemu za Pinga na Walikale. Ningekwamba kitu cha kwanza wewe subscribe chini ya video hapa, gusa alama subscribe kwanza, ama sehemu wanaandika abone. Itakuwa ni kitu muhimu sana, utakuwa unafanya kitu muhimu sana maana bila kusubscribe, bila kujiabone utakuwa unapitwa na vitu vingi sana, vitu vya Ngendo TV. Na kinachohitajika wewe usipitwe na habari yoyote ya Ngendo TV inaendelea kwa sasa hivi. Gusa chini ya hii video hapa chini, wanaandika abone, gusa hapo, ama wanaandika subscribe, gusa hapo chini ya hii video, alafu unifate kwa makini zaidi. Usitoke ndugu msikilizaji wetu, ningekuomba unifate kwa makini kabisa, kwa makini zaidi, nikuletee habari inayoendelea kwa sasa hivi. Hichi ninachokuambia ni kitu cha ukweli ndugu yangu, na huu ukweli unabidi uwe nao, maana kama hujapata huu ukweli utakuwa unaishi katika nchi au katika taarifa muhimu ambazo unashindwa kuzipata. Na TV yetu ni TV ambayo inakuletea habari ambazo ziko za ukweli ili ukae unajua mambo yanavyoendelea. Wengine watu wanasema mambo oh, lakini Ngendo TV ni TV ambayo inakuletea habari ambayo ipo makini na usalama kabisa kabisa na anyekuwa na ukweli ndani yake. Kwa hiyo ningekuomba tu wewe usubscribe kwanza kwenye channel yetu hii ya Ngendo TV. Subscribe chini ya hii video hapa chini tu, uguse hapo chini, alafu unitege sikio. Usitoki, unitege sikio vizuri. Habari tunaanza sasa ni kusema ya kwamba kijiji cha Pinga, najua kuna habari ambayo tunasema kwa sababu ya kijiji cha Pinga, vita inayoendelea kati ya FARDC Wazalendo pamoja na waasi wa M23. Najua ni jambo mnalijua vizuri sana. Sio kusema kwamba eti ni kitu ambacho ni cha kuokota, ni kitu ambacho ni cha ukweli. Tunakuja sasa. Pinga ni sehemu mojawapo iliyopo katika baadhi ya eneo za Goma. Unifate vizuri, unisikilize kwa makini na kuomba unitege sikio. Hapa ni msaji wetu, unitege sikio kwa umakini, usiseme tio Ngendo TV haijatufungulia habari sawa sawa. Nataka unitege, usiseme tio Ngendo TV haijafungua habari sawa sawa. Ndugu msikilizaji wetu, umesha subscribe kwanza, umesha subscribe kwanza. Kama hujasubscribe, ningekuomba subscribe kwanza chini ya hii video, usubscribe kwanza, alafu sasa upate habari kamili. Ni kusema kwamba Pinga ni kijiji kiliopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika mji wa Goma. Sehemu hii ni sehemu ambako mpaka sasa hivi vita bado inaendelea, tena ni vita kali sana. Umeshaona hizi sehemu ambazo nakuwekea dot dot ni sehemu ambazo waasi wa M23 wanafanyia fujo, wanataka wazichukue, na mazumuni yao ni kufanya nini? Ni kuingia katika mji ama mji mkuu wa Walikale. Najua baadhi ya wengi wanajua Walikale ni wapi. Mtu yote ambaye anaishi Kongo anapaswa kujua Walikale ni wapi. Mazumuni ya M23 haja yao wanataka washike sehemu muhimu za Kongo, watawale, wazunguke kinyumenyume ili waingie Kisangani moja kwa moja waingie Kinshasa. Sasa hichi ni kitu ambacho serikali ya Kongo iko nao makini sana. Haja wa watu wanataka wapite Pinga, Wakidhibiti Pinga watakuwa at least wameweka mji wa Goma katikati. Kisha wakitoka hapo waingie WALIKALE. Wakishaingia WALIKALE wadhibiti LUBERO ili wawe wenye kuwa na nguvu kubwa, wamechukua mji mkubwa sana katika nchi ya Kongo. Kama kwa sasa hivi vita inaendelea ni kwa sababu mpaka sasa hivi hawajafanikisha kumiliki mji wa Pinga, hawajafanikiwa kumiliki, ila wanapambania miliki ili waingie katika mji wa WALIKALE. Na mpaka sasa hivi watu wa mji wa WALIKALE wanaoishi WALIKALE wameshakuwa na wasiwasi mkubwa, kwa sababu Pinga na WALIKALE ni sehemu ambako wanafatana. Katika watu ambao wameshawahi kuishi Fizi, Uvira, ndio gisi hizo mahali hizo sehemu zipo. Unajua msikilizaji wangu, unanifuata kwa makini zaidi, unitege sikio, unitege sikio vizuri, unitege sikio, useme haujasikia na hujaelewa. Sasa M23 inataka idhibiti, ichukue baadhi ya hizo sehemu. Jeshi la Kongo, la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeamua kudhibiti watu hao, waasi hao. Mpaka sasa hivi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jeshi la Kongo linadhibiti maeneo makubwa sana katika mji wa Pinga, ambao hawataki mji huo uingie katika mikono ya waasi wa M23, kwa sababu ni katika eneo baadhi nguri sana za kumiliki ama za kushika mji wa Goma ukuwe kwenye mikono yao. Sasa basi, mpaka ikafika kipindi cha rais wa Kongo kuingia Uganda, kuna mambo makubwa yamesemeka pale ya muhimu sana ambayo yamesemeka, ila tuachane na hayo, hayo yatafuata kipindi cha pili. Kwa hiyo basi, kusudi vita hivi viishe, inabidi jeshi litokomeze waasi ambao wako hapo. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia hapa hivi leo, raia ambao wako kwenye mpaka wa Pinga na WALIKALE, wale ambao ni sehemu kwenye mpaka, wameanza kukimbia makazi yao kwa sababu ya fujo ambayo inaendelea. Hawana uhakika ya kwamba watakuwa na usalama baada ya waasi hao kuingia katika kijiji chao. Kwa hiyo watu wa WALIKALE wako katika hatari na jeshi la Kongo lipo katika udhibiti wa kudhibiti janga hilo, watu hao wasiweze kupenya kabisa kuingia katika miji hiyo ama kudhibiti miji hiyo. Watu hao wamejigawa mara mbili. Kuna watu wanaelekea katika njia namba 2 kwenda Kikovu ili wakamate LUBERO waingie hivi, na wengine wanakuja upande wa pili kuingia Pinga wakamate WALIKALE. Wakishakamata WALIKALE, Goma inakuwa kwenye mikono yao. Goma inakuwa kwenye mikono yao. Hizi plani walikuwa kunazo sana, lakini jeshi letu FARDC pamoja na wazalendo wanapambania swala hili kwa makini sana. Tupo katika eneo lenyewe la Pinga kwa sasa hivi, nazidi kufuatilia mswala yanayoendelea moja mbili hadi mwisho. Kwa hiyo ningelikuomba tu wewe kama wewe msikilizaji wetu wa televisheni yako ambaye umesha subscribe, umeshajiabone, umeshajiunga, hutokosa habari yoyote ile. Na kama kuna mtu mwingine anataka apate habari za ukweli, basi mwambie asubscribe kwenye Ngendo TV. Asubscribe kwenye Ngendo TV ili apate habari kamili za ukweli. Kipindi video inafika tu papo, ukisubscribe tu papo ama ukijiabone moja kwa moja, kipindi tunaachia habari yetu inakujia kama message kwenye simu yako, kisha unagusa hapo direct, unasikia habari zinazoendelea. Kwa hiyo habari ya leo ni kusema kwamba jeshi la M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sasa jeshi la Jamhuri linapambania kuwarudisha nyuma kwa kasi zaidi waasi wasikamati eneo lolote lile. Kwa hiyo tungekuomba utufuatilie kwa makini na hutokosa habari yoyote ile, utazidi kupata habari kwa kina zaidi. Najua ambaye hajasubscribe atasubscribe chini ya hii video, hapa chini ya hii video, kisha anagusa hiyo alama ya kengele, anakuwa anasikia na like. Alafu ningekuomba tu usikose kutoa komenti yako kufuatana na janga hili linaloendelea katika eneo hili la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika maeneo ya Pinga, Kinovu, Lubero mpaka Walikale. Asante kwa muda wako na kushukuru pia. Chao.